Find any fault on him.
Ni onyesho la kutambua vipaji vya kisanii miongoni mwa vijana tofauti. Liliandaliwa kwa mara ya kwanza katika eneo la Rironi, kaunti ya Kiambu wikendi hii. Linalenga kukuza na kuimarisha talanta za vijana hapa. Halaiki ya watu ilijitokeza kuwapa sapoti wenzao na kushuhudia shamra shamra hizi.
Hivyo mwalimu aliongelea yako kwa pikipiki.
Kulikuwa na kinyang'anyiro kikali hapa. Vikundi tofauti vya wasanii vilijitoa kimasomaso kunadi vipawa vyao kwa umma. Kutoka kwa wanamuziki na ma-DJ wao, wanasarakasi na watumbuizaji, mpaka kwa wanenguaji, hadi kwa wanamitindo kwenye maonyesho ya mitindo ya mavazi. Na mambo hayakuishia hapo.
The number one is Truman Muteti.
Kukawa na shangwe na nderemo pale washindi wa vitengo tofauti vya sanaa walipotangazwa na kutuzwa na serikali ya kaunti ya Kiambu.
Tumeshinda kategoria ya special talent, we are acrobats slash dancers, b-boys. Na tume appreciate vizuri sana. Hatuwezi explain joy yetu.
Naweza appreciate venye gava the producers and organizers about this event kutuleta pamoja and to exploit our talent.
Naomba county government yetu waendelee kufanya hivyo juu wasanii wana talanta zinapoteanga cause hawana mahali pa kwenda, hawana mahali pa kushowcase talent zao.
Washindi hawa watakuwa wakitumbuiza katika hafla muhimu za kaunti hii.
Kama tuko na event ya Jamhuri Day, tunawaita hao ndio wanakuja wana perform na tunawapatia opportunities. Tukiona kuna opportunities at the national government, tunawatafutia hizo opportunities pia ili waweze kupata pesa na waweze kuweka chakula ndani ya kwa meza kutumia vipawa vyao.
Kulingana na waandalizi, onyesho kama hili litakuwa likiandaliwa kila mwaka katika kaunti ya Kiambu kwa minajili ya kuinua na kuboresha vipaji vya vizazi vijavyo. Fathiya Omar, Makala ya Sanaa.